Mahali ulalapo na kuamuka, Yesu awe kingo.
Nyingine hii hapa,
Mahali utokapo kwenda shambani kwenye kazi, Mungu akuendee mbele Baba, Baba yangu, Baba wa mbinguni.
nyingine hii hapa. Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa Dan Official. Nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana. Baada ya kupita kwenye kipindi changu Wazee Tupeni Ushauri, tukasema kwamba tuweze kumfuata na bibi yetu hapa, maana mimi napendaga kumuita dada. Unaona? Dada dada, lakini ni bibi.
Ni bibi kwa kiasi, ni bibi.
Maana kwa muda mwingine amesema anahitaji kuzungumza na sisi na tumeweza kumletea zawadi, na hali yetu sababisha sisi kuwa hapa ni dada Tantine huko USA. Amesema bana, twende tukampelekee zawadi ya baada ya kumuona kwenye video ambayo iliweza kutrendi kwenye kwaya ya hapo kwenye kanisa la Methodist. Bana, baada ya hapo tukasema kwamba bana tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi kuhusiana na jinsi anavyoishi hapa ndo nyumbani kwake, changamoto gani ambazo anazipitia yeye kama yeye, labda hata kwenda kanisani, changamoto ambazo anazipata, basi utajua vyote hapa. Nataka niweze kusogeza maiki yetu ili kuweza kujua mengi zaidi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina wanakuita nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Martha Mwajuma.
Martha Mwajuma.
Mwajuma.
Bwana, Martha Mwajuma, mwimbaji wa kanisa la Methodist.
Methodist Libre.
Methodist Libre. Hivi ushawahi kupewa nafasi kwanza ukaimbisha?
Mimi kwa siku hizi hivi nakuwa kiasi ya uzee, hawanipagi hawanipagi kabisa niimbishe, lakini naimbaga tu.
Ndiyo. Hivi kundi wako anaitwa nani?
Kundi wangu anaitwa nani? Paulo Aonja.
Paulo Aonja.
Paulo Aonja.
Paul. Bana Paul bana, tunahitaji sana, tunaomba sana katika ule mstari wa mbele uweze kumweka kwanza bibi, maana najua kwaya yako itafuatiliwa sana pale unapomweka bibi aweze kutuimbia.
Paulo Aonja.
Hivi kwenye nyimbo zote ambazo ushawahi kuziimba, unakumbuka nyimbo gani ambayo unaikumbuka?
Nyimbo zote mimi najua, nasijua vyote, zingine zingine nazijua.
Unazijua? Tolengwelo. Kidogo unaweza kutuimbia ile ya Kibembe anaitwa sijui Tolengwelo
Wali hawaniruhusu kuwa naimba hivyo, Dabuda wenyewe ndio waniruhusu.
Wenyewe wakuruhusu.
Kwa mapenzi yangu mwenyewe mimi siwezi nikapima hivyo, wanakataga Wakondi.
Ndio. Ndio. Ndio, wanakataaga. Basi sawa. Kipindi ambacho upo Kongo, labda tuweze kujua kwanza kwa upande wa familia una watoto wangapi?
Watoto nilishambia huyu papa, nilikuwa nazaa watoto wanaume wawili wakafariki.
Ndio. Wakafariki.
Baadaye hapa nyuma ya watoto ndio mme wangu naye akafa, akafariki naye.
Ndio.
Mimi nikaishi hivi hivi kwa ajili ya Mungu tu, nikaishi katika mikono ya watumishi wa Mungu pale Nundu.
Ndio. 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 Uliweza kubatizwa?
Hii nilibatizwa ningali mtoto, tungali tunaenda kanisa nani ya Sunday school.
Sunday school.
Sunday school ndio nilianza kuimba pamoja na kubatizwa.
Hivi nyimbo za Sunday school unazikumbukaga?
Zimoya zimoya, hapana zote tena.
Au ndo ile uzee unakusumbua?
Uzee unaisha poteza mambo mengi kichwani, yani zimoya sikumbuke na zingine na imbaimba saa vile kujikaza kwa vya hivyo hivyo tu.
Sasa kwa nini wanakuwekaga nyuma wakati we kuna tumadensi fulani hivi kule tumadensi unakuta kama mkono mikono yako ni hivi tu.
Naimba.
Di, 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 di.
Ni hao Wakonde ndio wananitiaga hiyo. Wakonde.
Sawa, basi sisi hapa tunatamani kujua sasa hapa nyumbani unaishi na nani na changamoto gani ambayo unaipata labda kwenye kuishi kwako.
Mimi nilikuwa naishi na huyu mjukuu wangu alishabebwa na shetani. Anakuwa kanisa la mizimu ndio huko banaita Bwanga.
Bwanga. Na wewe umemruhusu kabisa au anaenda?
Mimi simruhusu, anakwenda kwa nguvu zake mwenyewe. Simruhusu kabisa, kwanza niko na huzuni, nahuzunika kabisa.
Ndio. Ndio.
Mtu kubebwa na shetani na Mungu anakuwa wazi.
Ndio. Ndio.
Mungu hafichame. Hiyo inanisumbua sana na inaniuzi kabisa.
Aisee, labda ndo imani yake imempeleka huko.
Imani lake linampeleka huko mwenyewe mwenyewe kabisa.
Sasa labda kwa upande wako kwenye kuishi hapa nyumbani, kitu gani ambacho kinakuwa ni changamoto kwa upande wako, labda chakula?
Sawa vile chakula silage unga wa mahindi ndio tatizo hiyo moja hiyo.
Ndio. Ndio.
Na unga wenyewe wa mahindi unapunguka bei, na unga wa muhogo ndio uko bei kali, ndio inanitatiza tatiza hivyo hivyo, lakini naishi kwa hivyo hivyo.
Ndio. Kwa ina maana kwamba unakulaga ugali ambao umetoka Kongo.
Wa muhogo tu, wa muhogo.
Ule ambao mlikuja nao kwenye boti.
Juu hii ya mahindi iliniletea tatizo. Mganga akasema acha kabisa, achana na kankoto.
Ndio.
Achana na unga wa mahindi, nikaachana nao.
Ndio.
Niko nakula kula kaunga tu kamuhogo.
Sasa hela unaipata wapi ya kuweza kununua unga?
Lumoja nasaidiwa tu msaada na watu wa Mungu.
Ndio.
Watu wa Mungu tu ndio wananipa msaada kabisa. Watu wa Mungu tu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna watu ambao wanajisikia bibi chukua hii hapa.
Nachukua naenda kuuza kibakuri sese ya unga wa muhogo hivyo hivyo na hivyo hivyo.
Ndio. Sawa. Na unasema kwamba wewe kwa upande wako changamoto ni kula ugali wa mahindi, lakini ukila wa muhogo,
Wa mahindi hapana.
wa mahindi hauli, lakini wa muhogo
Ndio naniletea tatizo unga wa mahindi.
Bana, bibi yetu ana matatizo
Na viti na tatizo viti sawa, mwe wageni mnakuya ona gisi mnakaa na viti, hata ningipata viti vitatu hata iwe baa naweza furahia juu ya wageni wa kunifikia kama mwe hivi.
kabisa. Ndio.
Unakaa kwenye viti lakini mnakaa wima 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 tu.
Ndio. Ndio. Bibi amesema kwamba yeye anatamani aweze kupata viti, maana sisi wageni tunavyokuja anatamani kuwapa viti lakini viti hakuna. Shangaa hapa nimekalia kakiti haka ndo kakiti ambako nimeweza kukakuta.
Aka kagoda tu.
Sasa inakuwa sio vizuri. Na pia changamoto ambao amesema ni upande wa chakula. Chakula amesema kwamba unga ambao anautumia ni unga wa muogo, lakini wa mahindi unamletea tatizo na ushamletea tatizo kwenye mwili wake.
Unga wa muhogo.
Hivyo basi kwa yule mwenye huruma aweze kumsaidia bibi yetu, maana tusababisha tunafurahi, tunacheka muda wote na saa yoyote kupitia kwaya yake ya Methodist huko. Bana, na lingine ambalo nataka niweze kumuulizia, labda bibi uweze kutuambia kwanza sehemu ambayo unalala. Labda
Njoo hapo hapo. Njoo hapo.
kwa hiyo ina maana kwamba unalala chini?
Nalala hapa. Ndio hapo.
Jamani, kwa wale wenye huruma tumsaidie bibi yetu.
Njoo hapo.
Anatamani aweze kupata hata godoro. Labda sema mazingira hayaruhusu, ningekuonyesha ndani kwake jinsi kulivyo, lakini nitakuonyesha baadaye, kwa sababu labda usiseme kwamba mbona hakutuonyesha ndani, lakini ndani ni kwenyewe nitakuonyesha.
Ndani karibu, ingieni tu.
Hakuna viti, hakuna godoro, hakuna taa, maana taa na yenyewe ni ya lazima. Usishangae bibi akawa anatumia kitochi cha kumwashia ndani, kikizima usiku anahangaika, lakini akiwa na sola hata ya walti 30 na kabetri kake pamoja na umeme taa moja aiza mbili zikamsaidia kuona mwanga humu ndani. Kwa hiyo kwa yoyote ule ambaye ana moyo wa huruma aweze kumsaidia bibi yetu, na ndio maana tumetumia fursa hii hapa kupitia Sadi TV, labda kwa yoyote ule atakayeweza kumsaidia kidogo aweze kumsaidia, si ndio hivyo bibi?
Ndio hivyo. Ndio hivyo kabisa.
Ndio. Sawa. Basi mimi nataka niweze kufanyia surprise. Unasemaje?
Fanya.
Nifanye. Sasa kuna dada yetu ambaye anaitwa Tantine.
Tantine.
Amesema kwamba bana mumtafute huyo bibi, amenifurahisha sana. Nataka uweze kumpelekea zawadi. Je, upo tayari kupokea zawadi?
Niko tayari na mie Tantine mwenyewe naisha furahia, ningemuona picha yake nione tu. Sie na yeye tuzungumze mawili au matatu asituishie hapo.
Ndio.
Nimuone hata kupicha tu. Tantine nimuone kupicha tu.
Ndio. Dada Tina bana, ngoja nianze kufanya hivi.
Tina nimuone kwenye picha tu.
Surprise, nguo hii hapa hii.
Naisha iona baba na macho ya Mungu ilishaona macho saba.
Nguo hiyo hapo.
Baba ana macho saba anaisha iona hii nguo.
Nguo moja hii hapa kwanza.
Mahali palipotoka hii nguo, mzigo huu unaisha kuwa nao mkononi.
Ndio.
Baba we tajiri wa vyote, muongezee maradufu, maradufu.
Amin.
Umuongezee maisha.
Amina.
Miaka iendelee mbele huko.
Amina.
Yakae amani na usalama kwa familia, kama na mme na mme naye ankamate na mikono miwili.
Amina. Sawa, kuna vingine bado hatujamaliza.
Yo, Tantine.
Moja.
Tantine, uko wapi baba? Uko wapi mama?
Nyingine hii hapa.
Mahali ulalapo na kuamuka. Yesu awe kingo.
Nyingine hii hapa.
Mahali utokapo kwenda shambani kwenye kazi.
Nyingine hii hapa.
Mungu akuendee mbele baba. Baba yangu, baba wa mbinguni.
Ndio. Bibi anatamani kulia kwa hichi ambacho ameweza kukipata, kwa sababu hana msaada wowote. Kupitia sisi Sadi TV ndio tunaweza kumsaidia kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama unavyomuona bibi yetu amekaa kwa unyonge sana, labda kwa kukumbuka ana vitu vingi ambavyo vimesababisha anavikumbuka kupitia hii interview. Na kwa wale ambao wameweza kufanya hivi bana, Mungu aweze kuwazidishia kwa sababu wameweza kujitolea. Leo hivi atakula, unaona, lakini tusipofanya hivyo hawezi akala. Jamani, tuweni na moyo wa huruma kwa kuweza kumsaidia bibi yetu. Wa 100 200 tunapokea kwa kuweza kumsaidia aweze kupata godoro, aweze kupata viti, aweze kupata na kidogo ya sola, umeme humu ndani, utakuwa umemsaidia vya kutosha sana. Na kidogo kingine ambacho nataka niweze kumpa, labda anaweza akafanya chochote bibi. Nyingine hii hapa sasa.
Tantine wangu, mzigo umeshakuwa mkononi mwangu wa pesa, nishakuwa nazo mkononi baba. Mama, tena nashukuru na kushukuru na kushukuru, na Mungu azidishe baraka kwako. Mungu awe kingo lako. Na mahali palipotoka mizigo yote Mungu aziririshe. Wewe ndio tajiri wa vyote wa vyote. Hali zote za utajiri ziko kwako. Mfungulie madirisha ya mbinguni, milango ya mbinguni Baba. Baraka tele Baba, intililike kama vile toni za mvua. Iwe sawa kunguku kwako, kama vile kunguku inatanda kwenye vilima. Baraka tele tele tele, Mungu wangu. Kwa Yesu Bwana naomba. Amen.
Amina, amina, amina. Bana dada Tina, tumeweza kufikisha mzigo wako, na kwa yule ambaye atakuwa na moyo wa huruma kwa kuangalia hii interview, basi aweze kumsaidia bibi yetu. Na tumesema kwamba tutamfata kwa kile ambacho tutakachokipata, tutaweza kumletea kwa saa yoyote na muda wowote. Bibi, tuimbie hata kidogo. Si tuimbie hata kidogo.
Walishakatala makonti.
Wameshakataa.
Walishakataa, sio tusio tunaimba. Kama wananijia nisio naimba.
Ndiyo.
Bora wasikilie tu kule kumkutano.
Ndiyo.
Njoo uvayo.
Sasa waambie sasa basi hata wakununulie nguo 2, 3, 4 ambazo utabadilisha kwenye mkutano.
Waniuzie nitazipokea. Kama hawana basi nitafanya aje?
Ndiyo.
Hawawezi kwenda kuniibia.
Ndiyo.
Sitaki waniibie.
Ndiyo.
Wakawa na uwezo wanaweza wakanunua hizo nguo.
Ndiyo.
Na kama hawana uwezo waache. Juu hawawezi kuniibia.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na bibi yetu ambao unamuona hapa na tumeshamaliza. Basi tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.